Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe na kiasi. Biblia imesisitiza kila kitu kwa kila jambo tuwe na kiasi jamani, tuko pamoja? Ni kweli sisi ni binadamu. Leo nafundisha kabisa kibinadamu. Ni kweli sisi ni binadamu, tunaweza tukahitaji kukumbatiwa, kumbato la kuambiwa pole sana na majukumu, umechoka naona, si ndivyo? Mungu akutie nguvu. Mtu akukwambia hivyo. Sasa usipokuwa na mtu wa kukuambia hivyo, sasa na kwenyewe ni shida. Umeona? Sasa mwisho wa siku hatuwezi kukwepa kuwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la mahusiano ni kubwa sana, kubwa sana. Na naomba nitaje nyingine kwa sababu naona chakula kifiki tu. Swala jingine linalochagiza au kupelekea magonjwa ya akili ni swala la magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa, semeni magonjwa. Lakini Mungu atatuponya na kila chochote tunachougua. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa ni mambo yanayopelekea watu tupate changamoto ya afya ya akili. Magonjwa, kwa sababu mtu akishaenda hospitali akaambiwa wewe ni HIV positive, tumepima tumebaini una virusi vya ukimwi kwenye damu yako, anatahayarika. Kutahayarika ni kuchanganyikiwa na kuto kujisikia kufanya chochote na kukosa umuhimu wa kuishi tena. Kwa hiyo mtu usipokaa naye vizuri, hata ndio maana tunasisitiza ashauriwe vizuri kabla ya kuondoka kwenye eneo la hospitali. Na tunashauri hata swala la watu kupima afya zao kwa namna yoyote ile, wapimwe na mtaalamu, sio na rafiki yake getoni. Geto. Anakupima rafiki yako kishikaji. Tunashauri kwa sababu kuna vipimo vya kujipima mwenyewe, mtu mwenyewe, self testing. Mtu anaweza akajipima mwenyewe, akafundishwa akajipima, lakini unao ustahimilivu? Ndio maana tunasema kwamba mtu ajipime mwenyewe, ajipime mwenyewe akiwa na akili zake timamu na anasema anaweza kulibeba hili swala, lakini la sivyo apimwe na mtaalamu wa afya ya akili, sio afya ya akili tu, afya ya binadamu kwa ujumla, ili aweze kushauriwa pale ambapo patatokea tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anaweza akapata ukichaa kwa sababu ya ugonjwa unaomsumbua. Nimetoa tu mfano HIV, lakini mfano